This is BMTV online channel.
Kwa majina ninaitwa Bernard Mwakyembe. Nimekuwa diwani kwa kipindi cha miaka 5, diwani wa kata ya Mtoni, manispaa ya Temeke. Udiwani wangu ulianza mwaka 2015 na nimemaliza mwaka 2020. Ndugu wanahabari, nimewaita kwa sababu tuweze kujadili mambo machache yanayohusiana na halmashauri ya manispaa ya Temeke. Siku ya jana kuna trend ambayo nilikuwa nimeiona ikiwa inapita kwenye media mbalimbali ikizungumzia kwamba madiwani wa manispaa ya Temeke wamekuwa wakitoa hoja wakilalamika kwamba manispaa ya Temeke, mkurugenzi wa manispaa ya Temeke ndugu Lusubilo Mwakabibi amenunua gari ya milioni 200, milioni 470 XVR. Sasa ndugu wanahabari, kwa kuwa mimi nilikuwa diwani, lakini sio diwani tu, nimekuwa mjumbe wa kamati ya fedha, nimekuwa mjumbe wa kamati ya uchumi na jamii kwa manispaa ya Temeke. Kamati ya fedha ndio kamati ambayo inaongoza halmashauri. Sasa katika kipindi cha miaka 5 ambayo tulikuwepo, tuliweza kuisimamia vizuri halmashauri ya manispaa ya Temeke. Kwanza tumeisaidia halmashauri ya manispaa ya Temeke kwa kipindi cha miaka 5 mfululizo kupata hati safi. Kwa maana ya hesabu zetu zilikuwa clean, na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa mahesabu aliweza kutupa hati safi kwa kipindi cha miaka 5. Sasa nikija kuzungumzia swala la mchakato ambao unaendelea, ambazo stories zinaendelea mtaani, kwa mimi kama diwani mstaafu nimeona nijitokeze wazi niweze kutoa ufafanuzi juu ya huu mchakato ambao unaendelea na hizi kelele ambazo zinaendelea mtaani. Ndugu wa Tanzania, niseme tu kwamba katika halmashauri ambazo zinajitahidi kukusanya mapato ni pamoja na halmashauri ya manispaa ya Temeke. Temeke vyanzo vyetu vya mapato tunavisimamia vizuri, na sisi tulitoa maelekezo mazuri, tunaweza kusimamia vizuri, na ndio maana mambo yanaweza kuenda Temeke. Naomba sasa nizungumzie swala la magari. Ndugu zangu, tulipokuwa tunaingia madiwani 2015, mkurugenzi wa manispaa ya Temeke alikuwa anatumia gari ya aina ya Nissan Patrol. Halmashauri zingine zote, ukienda Ilala, ukaenda Kinondoni, walikuwa wanatumia gari aina ya V8. Sisi tulikuwa tunatumia gari ya Nissan Patrol. Na Nissan Patrol hiyo hiyo ndio alikuwa anatumia mkurugenzi, Nissan Patrol hiyo hiyo ndio alikuwa anatumia mstahiki meya. Kipindi hicho alikuwa ndugu yangu Abdalla Chaulembo. Kwa tulipoingia kwenye bajeti tukaweka kwamba tukikusanya mapato tutaweza kununua magari ya la mkurugenzi na gari la mstahiki meya. Lengo kubwa ni kurahisisha kazi. Kwa tulianza kununua gari ya mstahiki meya aina ya TX. Gari ile ilikosti milioni 192 tu. 192. Ndio gari ilikuwa anatumia anatumia mstahiki meya pale. Lakini baada ya mwaka wa fedha 2017 tukaweza tena kuweka bajeti nyingine ambapo 2019 tuliweza kununua gari ya mkurugenzi aina ya V8, na gari hii haikununuliwa kwa shilingi milioni 470. Ni uongo. Kwa hawa wanaosema wao ni madiwani wamejitokeza na kwamba wamehoji kwamba gari imenunuliwa kwa milioni 470, sio kweli. Hicho kitu hakipo. Gari ambayo imenunuliwa na manispaa ya Temeke ni V8 ya kawaida, na V8 hiyo haijazidi zaidi ya milioni 200. Kwa ndugu wa Tanzania, hizi habari ambazo zinaendelea hazina mashiko, hazina issue ya aina yoyote. Kwa kifupi ndio hivyo, gari ilinunuliwa haijazidi milioni 200. Kwa hizi tuhuma za kwamba amenunua gari ya milioni 400 ni habari ambazo za mtaani, hazina mashiko ya aina yoyote. Kikubwa ni watu wanakuwa na chuki binafsi. Ile ni chuki binafsi na sio kitu kingine chochote. Na niseme ndugu zangu wa Tanzania, mkurugenzi hana mamlaka ya kutoa hela kununua gari kwenye halmashauri yoyote. Kuna mchakato ambao unafanywa. Kwanza ni lazima chochote unachotaka kununua lazima kiwekwe kwenye bajeti. Kwa bajeti ya kununua gari ya mkurugenzi manispaa ya Temeke tulianza nayo 2016. Hatimaye 2019 ndo tukanunua gari ya mkurugenzi. Sasa utajiuliza toka 19 tumenunua gari mwezi wa pili, Leo chokochoko zinaibuka 2020. Hawa ni watu ambao wamekosa hoja. Na mimi niseme ndugu zangu wa Tanzania, siku zote mti unaozaa matunda ndio unaopigwa mawe. Nyinyi ni mashahidi. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli amekuwa akifanya kazi nzuri sana ndani ya nchi yetu, lakini kuna watu ambao hawaoni hizo kazi, wamekuwa wakimpiga mawe usiku na mchana. Kwa hiyo hata mkurugenzi wa manispaa ya Temeke ameingia pale tukiwa tunakusanya mapato madogo sana, lakini ameweza kusimamia vyanzo vya mapato. Leo hii kila mfanyabiashara manispaa ya Temeke ni lazima alipe kodi na wanalipa kodi kwa wakati. Kwa hiyo ndio maana imefika hatua sasa watu wanatafuta sababu. Hizi ni sababu zinazotafuta, lakini mimi niseme kama ni mheshimiwa diwani mstaafu na mjumbe wa kamati ya fedha, manispaa ya Temeke hatujawahi kuwa na gari ambayo linaonyeshwa kwenye mitandao. Manispaa ya Temeke hatujawahi nunua gari ya milioni 470, na sisi kama wasomi tungesingeweza kuruhusu ujinga wa namna hiyo. Kwa mimi niwaambie Watanzania, hao wanaotengeneza chokochoko ni kumharibia mtu kwenye kazi, kumtengenezea mtu stress. Mtu anayechapa kazi siku zote lazima apigwe mawe. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, hakuna gari iliyonunuliwa manispaa ya Temeke ya milioni 470. Lakini sio hilo tu, wameenda mbali kwamba watumishi wakichelewa wanawekwa mahabusu. Ndugu zangu wa Tanzania, hicho kitu hakipo. Hakipo kwenye manispaa ya Temeke. Wametoa mfano, wanasema kuna kontena liko pale, lile kontena ndio la kuwawekea watumishi. Ndugu zangu, Mwakabibi amekuja manispaa ya Temeke, kontena wanaolizungumzia lipo. Sisi tumeingia kwenye udiwani, kontena lile lipo. Lile kontena liliwekwa special kwa sababu ya watu wanaokamatwa kwa sababu ya kukwepa kodi au kwa watu ambao wanavunja sheria mbalimbali ambazo zinaongozwa na halmashauri. Kwa mfano, kuna watu wanaweza kumwaga takataka ovyo barabarani. Kabla hujampeleka kwenye kituo cha polisi cha Ng'ombe, unamuhifadhi pale, unafanya negotiation, akilipa ile faini unamwachia. Kwa ile pale imewekwa sio kwa ajili ya watumishi. Na mimi niseme kwa kipindi ambacho tumekuwa sisi madarakani miaka 5, hakuna mtumishi yoyote ambaye ameshaiwekwa ndani ya hiyo container. Na sio mtumishi tu, mtu yoyote ambaye eti amechelewa kazini akawekwa kwenye container, hiyo kitu haipo. Huku ni kumchafulia jina mtu anapofanya kazi. Mwakabibi ninayemfahamu mimi ni mwadilifu, ni mtu ambaye anasimamia hoja, anasimamia haki, anasimamia, anataka kitu kinyoke. Unajua Watanzania tulishazoea shortcut. Alipokuwa anakuja Mwakabibi ni tofauti kabisa na walivyokuwa wakurugenzi wengine. Kwa yeye amekuwa hakisimamia misimamo kwamba hiki kimenyoka na kinyoke hivyo hivyo. Kwa hizi zingine zinazoletwa story, alafu ukiangalia habari yenyewe haisemi ni diwani gani amesema. Je, madiwani waliokuwepo, madiwani waliopita au madiwani wa sasa hivi ni nani? Kwa sababu mimi leo nimejitokeza Bernard Mwakyembe, nilikuwa diwani na sijaogopa kujitokeza, nimejitokeza nikieleza wazi kwamba kilichopo ni kwamba hakuna gari iliyonunuliwa kwa milioni 470. Gari ambayo inatumia mkurugenzi wa manispaa ya Temeke imenunuliwa chini ya milioni 300, chini ya milioni 300. Sawa, maana yake ni milioni 200 na point something. Kwa anayesema tumenunua gari milioni 400, huyo ni mnafiki. Lakini la pili, sio kitu cha kushangaza kuwa na V8 Temeke. Temeke halmashauri ya manispaa ya Kinondoni wana V8. Kwa halmashauri mbalimbali Ilala wana V8. Kwa ni kitu cha kawaida sana. Na hiyo V8 haijanunuliwa sasa hivi. Sasa hivi tumejikita katika kuhakikisha tunakusanya mapato vizuri. Na mimi niseme katika watu ambao wanasimamia ilani vizuri ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ni manispaa ya Temeke. Tunasimamia vilivyo. Na katika uongozi wetu sisi ulikuwa huwezi kupitisha kitu chochote. Mimi nilikuwa diwani mmoja mkorofi sana. Yaani matumizi ya hovyo nilikuwa naweza kuyasimamia na nilikuwa naweza kubishana kwa hoja ndani ya kikao. Kwa hiyo ningesingeweza kuruhusu eti leo mtu anunue gari ya milioni 470. Kwa hizi ndugu zangu wanahabari na ndugu zangu wa Tanzania kwa ujumla, ndugu Lusubilo Mwakabibi anafanya kazi yake vizuri, ila kuna watu wachache ambao maslahi yao yamebanwa, hao ndio wanatumia mwanya huo kwa ajili ya kumgombanisha yeye na serikali. Na mimi niwaambie tu, hakuna haja ya kuumiza vichwa. Gari ya mkurugenzi wa manispaa ya Temeke imenunuliwa Toyota Tanzania, na waende Toyota Tanzania wakapata ushahidi gari imenunuliwa kwa shilingi ngapi. Kwa hiyo hizi stori za kwamba tu wamenunua milioni 470 alafu wanasema kwamba mkurugenzi ndo kafanya, hana mamlaka mkurugenzi ya kununua gari.
Kuna mchakato wa manunuzi, tenda ilitangazwa wazi. Baada ya kutangaza tenda, kilichofuata management ikapitisha. Baada ya management, kamati ya fedha ambayo mimi Bernard Mwakyembe pia ni mjumbe wa kamati hiyo, tulijadili na tukaangalia thamani ya hiyo gari, tukaipitisha hiyo gari 2019 gari ikanunuliwa, na mwisho idhini ya mwisho ilitolewa na baraza la madiwani. Kwa hiyo mimi nitegemea hata huyu diwani anayesema hivyo basi angesema sisi madiwani ndio tumenunua gari ya milioni 470, asiseme mkurugenzi. Mkurugenzi hana mandate ya kununua gari au kutoa hela mfukoni kuenda kununua hiyo gari. Lakini hoja nyingine, mtu anasema eti mkurugenzi amefanya ukarabati wa ofisi. Jamani, hapa sio kijijini. Kama ofisi ikiwa ya ovyo kweli, nani ataweza kwenda? Hapa Dar es Salaam ni mjini, rais leo anaweza kaamua kuondoka kwenda Temeke, unaenda kumpeleka rais kwenye viti vinavyodondoka. Kwa kufanya ukarabati ni kitu cha kawaida, ofisi zote Tanzania zinafanyiwa ukarabati. Kwa hiyo alikuwa na haki ya kufanya ukarabati na kuweka kwenye ofisi kwenye hali ya standard ambayo inatakiwa. Kwa hiyo mimi niseme tu ndugu zangu wa Tanzania na wanatemeke kwa ujumla, sisi Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi wa serikali tunasimamia vizuri mapato ya manispaa ya Temeke. Ndio maana leo ukienda Temeke, mwaka jana katika halmashauri ambazo zilijenga madarasa mengi ya shule za msingi ni Temeke, tulijenga madarasa 120 msingi na sekondari. Sasa hivi mkurugenzi ajenda likizo pamoja na timu yake wanapambana kujenga madarasa. Wakati tunapambana kujenga madarasa, zinaletwa leo hoja ambazo hazina msingi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tusitolewe kwenye reli. Sasa hivi ni muda wa kuchapa kazi, na kama kungetokea discrepancy yoyote, mimi naamini Mheshimiwa Rais angekuwa ameliongea. Na ndio maana Mheshimiwa Rais akanyosha moja kwa moja kule ambako gari imenunuliwa kwa gharama hiyo kubwa. Lakini manispaa ya Temeke uchafu wa namna hiyo hakuna. Na hata madiwani waliopo sasa hivi hatujapeleka madiwani vilaza, tumepeleka madiwani ambao tunaamini wataenda kuiongoza halmashauri salama, sio kuipeleka sehemu ambayo au kuirudisha nyuma tena. Kwa mimi naamini ndugu zangu wa Tanzania, endeleeni kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi, endeleeni kuamini watendaji wa Mheshimiwa Rais. Pale wanapokosea tutawakosoa, lakini wanapofanya vizuri ni lazima tuwasifie.
This is BMTV online channel.